Just wait, 'cause hata mimi na miss kukuliwa since my husband passed away. Usijali, hiyo stuff ni yangu forever. Okay, happen. Usijali mama, kama nishakutolea burial permit, tumebakisha tu kidogo. Okay then, I trust you, ni vile nataka kuachana na hiki kimwanaume once and for all.
Toka hapa kwanza, wewe ndio umekuja hapa Aki baby, hizi sio hata vitu za kuongelelea hapa baby.
Hapana, wacha yeye ndiye amfanye nimejua. Sikiza, sikiza kwanza. Hebu tueleze vizuri tuelewe.
Ona venye kuna watu, sio zangu.
Hii maneno imetokea wapi? Eh? Iko kwa simu yako na sio za siku moja.
Sasa naweza kukuaje na tuko na wewe babe?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, hi, habari zenu?
Nzuri.
Okay, mi naitwa Susan na ni mgeni, niko mgeni kwa hii mtaa. Nauliza kuna mahali nimesikia maybe kuna ka vacant hivi ka double.
Nasikia kweli?
Ama mko na idea mahali naweza pata?
Kuna mahali nilikuwa nimesikia na hapa juu kuna place kulikuwa kuna kodishwa nyumba, lakini sijajua kama hiyo nyumba imeenda, lakini naweza kukuulizia
Ah. Okay, so niende aje? Maybe naweza enda nikiuliza.
tu. Utaenda tu hivi, ukienda hivyo utaulizia tu hapo mahali, utauliza ulize tu mtu mwenye utapatana utaulizia mahali kala kuna mahali kulikuwa kumeandikwa vacant.
Oh, walikuwa wameandika vacant?
Eh,
Ah, sawa, asanteni. And kitu ingine, mi naitwa Suzy, nakuanga pale YouTube. Naomba if you can subscribe to our YouTube channel na tuta appreciate. Apart from kutafuta nyumba, bado naomba subscription.
Yeah. YouTube.
Unafanyanga kazi gani huko kitu?
Kama sahi tunaenda tukichukua opinion polls za watu tukiwauliza economy iko vipi on your side.
Naisikia hiyo maneno kweli?
Nini mnasema kwani ni mzuri sana?
Economy, lakini hapo kwa economy sio kuzuri sana.
Eh. Sio kuzuri sana, but sio kubaya
Yeah.
Na sio kubaya sana.
sana. So tunaenda tukichukua opinion polls, at least wenye wako kwa gava wajue hii street ya hapa shida iko wapi, Wakenya wanaumia namna gani, solution ni gani. So you can check our work na tuta appreciate mkitusupport hata kama ni subscription moja.
Umesema unajiita Suzy?
Suzy Vibes.
Suzy Vibe.
Yeah, you see, ni mpaka niko na label.
Okay, na mimi sahi nitaenda kukusaka. Juu sahi sina data, lakini inaweza
Hauna data. Mami, vile uko mrembo hauna data.
kwa nyumba natumianga wifi, lakini nikiwa huku
Ah, watu wifi wanunuangi data. Sifanye hivi, ni ku hotspot ndio ni subscribe here. Some kids supply. Hata una data.
Sasa hotspot aje na tumekutana tu saa hizi.
Mimi ndio nitawa hotspot. Si nimwambie mimi, oh, let me show you a one video basi.
Yeah.
Natolea video moja ndio mniamini.
Eh.
Kwani mbona hamuniamini?
unajua ni vigumu sana kuamini stranger.
Hii Kenya saa hii kuamini mtu tu sio kitu rahisi. Yes. Unajua Wakenya wanatakanga proof.
Okay, let me check for. Ndio hiyo channel yetu. Soma hiyo jina.
Suzy Vibe.
Sisi vibe.
Thank you.
Wow.
Sasa YouTube channel yetu inajiita hivyo, si ni wa hotspot? Na profile picture ni mimi.
Yeah.
Kama sio mimi, sio account yangu.
Si account.
Si ni wa hotspot, tafadhali.
Naweza kupea yangu ujisearch hapo nifungulie tu.
Msinishuku. Washa hotspot yako. Alafu sasa utaona Suzy Vibes. Nilete nikuwekee password.
Hotspot kwani maneno unatafuta wapi? Unajua sisi wazee tuko analog sometime.
Tuonyeshe.
Ndio hii.
Wow.
Hata na yeye ni hujui hotspot yako iko wapi?
Unajua sisi tuko analog, wengine usitulaumu.
Sasa. Unawasha tu wifi, alafu sasa utaona Suzy Vibes. Mi ndio na nini? Na wa hotspot. Alafu sasa YouTube channel.
Ndio hii. Si mkaenda nyumbani mcomment. Unaitwa nani mami?
Naitwa Sara ama Mama Jaden.
Sara. Okay, and you?
Naitwa Simiyu.
Simiyu. Sasa kwa comment section video yenye nita-upload mwandike ni Simiyu wakiwa na Sara and Simiyu.
Yeah.
Simiyu.
Mwambie ni sisi ulipatana na sisi, alafu sasa apart from that we are gifting free voucher kwa mtu akisubscribe.
Vote.
And before niwape voucher, it's like a small gift to appreciate people. Unajua mtu kuchukua time kukusubscribia si kawaida, si ni kweli? Furthermore, it's love.
Yeah.
Na sasa hiyo love tunataka tu tuisambaze tu.
Yeah.
Oh, this is your brother, juu mnafanana ama ni workmate? Ama ni neighbor, ama ni bestie bestie.
Hapana. Tuko kapo.
You say bestie bestie.
Ah, ah.
So you're a couple.
Hapana.
Sasa let me tell you guys, Suzy Vibes, it's all about couple show.
Yeah.
Na tulikuwa tunapeana 10,000 Kenya shillings kwa couple yenye tunapatana na ya wao. And you guys, you are our first lucky winner for today kwa kujishindia 10,000 Kenya shillings. Vile tu umesubscribe, kitu ingine kusikia mko kwa ndoa, that's enough to gift you guys. Because kuna sponsors wetu wako pale majuu wanasemanga, Suzo, you know what? Enda kwa street kupatana na couple, gift them this money, appreciate their love.
Sasa nikuulize, hizi pesa unatupea juu tuko kwa kapo?
Yes, si ati nawapea juu hamna. We want to appreciate you guys and watu wenye wako nyumbani walani ya kwamba kwa kina ndoa ni kuzuri.
Za bure.
Free money, si umesubscribe mami?
Tutakuamini aje?
Ama ni zile za kutoka kwa bahari.
Okay. Bahari gani huko niende? Hako hata kwa bahari hakuna.
Eh.
There is no free money.
Unajua siku
Sasa mimi ndio ni mpate hiyo 10,000 Kenya shillings. I just need 10,000 Kenya, 10 minutes mukuje muadvise watu about marriage. Hiyo tu advice yenyu ndio nalipia.
Yeah.
kuna watu umepea ndio tuamini.
Unaona ungeingia kwa YouTube channel yetu, walai bilai kuna watu nimegift. You are not the first people.
Ai,
Ni vile tu hamtaki ku take time we watch our videos.
babe, unaonaje hapa? Au hatutakoniwa hapa?
Sasa na wakonaje? Hakuna kitu nimewaitisha.
Uko na proof tuamini hizo pesa ni za ukweli?
Jaribu.
Nikuweke dhao.
Niweke.
Ati niweke. So let me show you. Usikwange wangumu tena sana.
Wow. Kweli?
So sasa hii 10K kuwa lazima sijawekea, iko kwa simu yangu.
Na walai imeingia.
This is my phone, sio simu yenu. Sasa ndio niweke hiyo 10K, I need 10 minutes from you muni advice here watu wenye wako nyumbani. Dakika tu 10. Msipigwe na hapa kuna baridi.
Sawa.
What do you think, mama?
Watu wenye kunyumba.
Wenye munarekodiwa huko mbele. Mko live on TV.
Kwa nyumba tumeacha tu watoto.
Sasa si mambo, si watoto, kwa Suzy Vibes tuko live. Channel ya Suzy Vibes. So mafans wetu wanawa watch. Simuwasalimia, hello guys.
Hello.
Hello.
Naona ka.
Hello guys.
Sasa alafu niwaweke ka mic tuongee. Si ni sawa mami?
Sawa.
Na msikwange wangumu. Wacha niwaambie Yesu atarudi hivi mseme hapana uka Yesu. Na hujai muona. Sasa hata hii pesa yangu free na niko mbaridi si. Thank you. Alafu sasa tusonge pale mbele. Jesse hapo. Thank you. So pale mbele simpose mpige picha. Clock it. Alafu mfanye tumechill. Lakini sisi tuko kwa ndoa. Sasa mami nikumbushe jina.
Sara.
And you?
Simiyu.
Hey, the S family. Double S.
Yeah.
Sasa ile siku mtafunga YouTube channel mjiite the S family. Double S.
Yeah.
Sasa we would love to know your journey. Small kidogo tu. How did you guys mlimeet aje your first time if you can remember? Vile mulimeet kama unaweza kumbuka.
Mm.
Hey, you're picturing.
Siku ya kwanza?
Kupatana, mulipatana aje kama unaweza kumbuka?
Oh. Ni kastori lakini
Kalete. Ako ndio nakapenda.
asante kwa kuuliza, juu sijaulizwa na mtu hivyo.
Eish. Ndio maana naitwa Suzy wa Vibes.
Yeah.
Juu vibes yangu ni mimi tu nakuanga nayo. Nakukumbusha enzi. Niambie mami, mlimeet aje?
Wow, mimi by the way nilikuwa mahali nilikuwa nafanya kazi ya hoteli.
Mm.
So nilikuwa na customer sana sana madriver. So walikuwa wanakuja sana madriver taxi. Sasa tulipatana na huyu, lakini hatukuwa tunajuana, tulikuwa tunajuana na best yake, lakini kunipata kwake sikuwa najua kama ameninai.
Amekuzaa.
Yeah, so alitumia huyo jamaa akakuja akaniambia sijui nini, lakini kuna vile nilikuwa nikimserve ananisaizia hivi, ananipigia macho. Sasa
Zoom anamfanya hivi. Anamu tik tik tik.
hata kama hata tuko tumefika, nikajua hapa kuna kitu, lakini sikushidania. Wakati sasa huyo best yake alikuja kuniambia
Habari yenu? Mzuri.
Nzuri.
fulani fulani venye nataka, nikamuuliza ni nani, akaniambia, nikamwambia mwambie aende akuje yeye ajiulizie mwenyewe, mbona nakutuma. So ndio siku hiyo alikuja
Aha.
akanisalimia. Hiyo siku hata niliachia katipu.
Mwanaume akipenda kitu.
Ehe.
Kati pia pesa ngapi?
Anipe so 5.
Kai 500 Kenyan shilling.
Alafu sasa nili appreciate juu hata kwanza iko ile mshahara wangu sikuwa napata 500. Ya sikuwa napata hiyo 300.
Unapata ngapi? So alikushikilia siku na nusu ingine.
Aki, sasa nilishukuru. Sasa hapo ndio aliniitisha namba nikampea. Alipoenda nyumbani sasa ile maneno matamu matamu kunipigia simu, tulikuwa tunaongea kila asubuhi, lazima nijulie hali.
Wow.
Kuna siku alinipea date lakini yenyewe sikuweza kuenda.
Kwa nini?
Hey, mtu kupatana mtu mara ya kwanza si rahisi kukubali.
Na umekula 500 yake na unakuwa hard to get. Sara na wewe jameni. Mbona 500 hukuona ni first time?
Unajua sasa nilikuwa nataka kumpima nione kama ako serious. Unajua kitu mtu akipenda anafuatilia.
Oh, ukaona wacha kwanza nione vile utarusha for how long. But finally you are like
Lakini kuna siku ilifika mahali nikakubali. So wakati tulimeet sasa, hiyo ndio kwanza ile hug alinipewa wakati tulipatana, sikuwahi patana.
uliona Toa hiyo hug. Toa hiyo hug. Usiniambie kitu cha imagination, toa hiyo hug. We want to see. Nani hiyo?
Nitoe aje sasa?
Si demonstrate hiyo hug vile ilikuwa inakaa. Toa hug tuone.
Jambo.
Mzuri.
Jambo.
Tunataka ulisema alikupea hug ingine. Si utuonyeshe watu wenye wako nyumbani wajue ukipata mtu anakuhug si ndio?
Sasa ni muhai. Oh. Hapana, sasa
Hagianeni basi.
tulipatana kanipea na mimi.
Hiyo nayo. Hukutoka na mimba. Kama ilikuwa hiyo walai ungejitoa. So the hug was so tight, ukaona mapenzi itakuwa tight kuliko kifuniko ya gas, si ndio?
Sasa
Ndio hiyo.
nakwambia, lakini kwanza ile kunispoil nispoil hiyo siku, karibu niache hiyo kazi ya hoteli.
Kwa nini? Kwani ulimspoil aje? Aha, leta hiyo mapenzi, leta mapenzi. Niliwaambia ukiwatch hii show unakuja na pen na book. Ulimspoil aje baba?
Unajua mara ya kwanza ndi tukienda lunch. Hey, nikamuona. We, moyo likaanza kudunda dunda, lakini kufikia.
Nataka usiturudishe nyuma. Sikia, ni Sarah alisema ulimpeleka
Out.
Ndio hiyo.
out.
Yeah.
Out ilikuwa out gani?
Nilimpeleka kule.
Ni kama ulimfurahisha. Kwani mlikula nini?
We,
What did you have for lunch maybe or dinner? Mlikula nini?
kuku.
Kwani wewe ni wa Western?
Kuku, kuku.
Unapenda kuku?
Wacha. Kuku na ni ile ya kienyeji.
Sarah, kwani wewe ni wa Western? Uliza, your favorite meal ni?
Favorite. Si ni kuku, fish.
Wacha nikwambie, ukitaka kufurahisha mwanamke, make sure hapa ni pazuri na hapa bado ni pazuri.
Yeah.
Okay, that's you gonna win. Sasa muamue, wacha nisikuwe nakula pesa yako, tusikuwe tunaenda kukula nje.
Yeah.
Hiyo pesa wacha tuilete nyumbani tuishi pamoja. Mmekaa kwa ndoa for how long?
7 years.
7. Miaka 7.
Kwani mlikuwa mkiwa high school, mnakaa young couple?
Hapana.
7.
7.
7.
Kwani kwa kina Siku hizi ni kuzuri.
Sana.
Kuzuri sana sana.
Na ni kutamu.
Ni kutamu. Si eti ni kuzuri, ni kusweet.
Ni kuta yes.
Yeah.
7 good years na mtu the same.
Yes.
7.
Umebarikiwa na tutoto ama ndo mko pilika ya kutafuta?
Hey, unauliza?
Nilijua tu hiyo haga mwezi kama mtoto.
Wako wako.
How many kids?
2.
2 kids.
Yeah.
First born ako how old?
5 years.
Anaitwa nani?
Jaden.
Jaden.
Yeah.
Si nikuite Mama Jaden na Baba Jaden. Niache kuita majina zenu.
Yeah.
Sasa 7 years you have been together, ni challenge gani huwa mnapitia kwa hii ndoa yenu? Like the man. Ni changamoto gani wana face?
Ndoa ni mzuri sana. Lakini challenges sometime kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo kama gani, and how do you overcome it?
Shida ya kwanza kwa marriage ni maneno ya finance. Finance ndio shida, lakini mkielewana, mnasikizana vizuri sana. Because unapata sometime mama atahitaji kitu na we hiyo wakati maybe umeenda wera na hujafanikiwa. Sasa hapo ndio shida. Unajua tu sometime kawaida ya mama unaweza mueleza, lakini mood, lakini sio kila wakati, ni wakati tu kadhaa kadhaa pekee, lakini tunafika mahali tunaongea, pia yeye ananielewa na tunasuluhisha. Yeah.
Na kukosana, mshaikosana kwa hii ndoa yenu?
Nikuulize swali madam. Umeolewa?
Kwa nini?
Kwa sababu kama umeolewa huwezi niuliza hiyo swali. Kukosana lazima iko. Lakini kuna ile kukosana, mnaweza kosana, mnakaa chini, mnatafuta suluhisho ya hiyo jambo, isiende sana. Unajua bado tunalea. Msipeleke kitu ikuwa kubwa. Kama ni ile kitu ya kukaa chini mnaelewana, hata isifikie wazazi, hiyo ni mzuri, lakini hatujifika ile ya kupigana.
Oh, hamjaifika.
Ni
Okay, nikuuliza tu Baba Jaden.
Yeah.
Hajai maybe mkono ikateleza tu kasikia pu pu pu.
Hii miaka 7 hapa.
Nikuuliza tu, najua mkono inaweza kuwa haina balance ujipate ni hamjaifika hiyo point.
Maybe kamara moja tu, lakini sio.
Ah, tupe ako ka story kama mara moja. Aha. What happened?
Hey. Kuna siku nilitokezea nimeenda wera na marafiki, lakini si kufanikiwa sana.
Aha.
So kukuja, najua mama aliitisha hii na hii, nikamweleza sina, lakini si unajua tu kawaida ya mama tembaye na kuanga juu sana. Hey, akanileta juu na nikashtukia tu, sijui niseme ni shetani ama nini. Hey, nikashtukia tu mkono imefly.
Ulisikia imefly.
Hey, bila kujua.
Ukajaribu kuishika ikasema not today, today, today. Kumaanisha hiyo mkono imekuwa ikifly ni vile tu. Eh? Hiyo kufly ili fly higher usipaka ikaachilia.
Ai, ilikuwa tu haraka kama stima, hata hauwezi jielewa.
God, did you apologize?
Yeah.
Aliomba msamaha? Usidanganye ma'am. Hamwezi kudanganya mbele ya TV. Unajua mtu ile ya kamera ina zoom mpaka akili. Unajua ukidanganya ina blink.
enyewe aliniomba msamaha juu aliniambia hakuwa anataka, amejipata tu.
Oh, Amejipata.
Lakini nilimsamehea.
Ulimsamehe.
Yeah.
Na hasiwahi rudia hiyo, si ni kweli?
Ndio.
Nasemanga hata kama ni bahati mbaya msirudie hiyo kitu, sio mzuri, si ndio?
Yeah.
Sasa in the next like 5 years mnajiona wapi na hii ndoa yenu?
Like 5 years to come, mimi hii maneno ya kurendi ndiye nasumbua. Kila after 30 days wako kwa mlango.
Knock knock.
So najiona 5 years ndakuwa nimetafuta mahali na nimeekelea hata kama kakiwa simbo, lakini najua atakuwa kwangu.
May you receive that together with your wife.
Amen.
Si ndio? Mungu awabariki kwa mko na maono makubwa.
Thank you.
Na wewe mami, what do you want to achieve with this marriage?
Marriage ni mzuri mkivumiliana na mkielewana. Isikuwe kila wakati ama mkikosana uko juu, bwana ako juu. Hapana, kuna mwingine mmoja ananyenyekea. Na mkikaa hivyo Ndoa inakuanga tamu sana.
Na miaka 5 unataka kuwa umejishikia nini kama mwanamke bomba wa hii ndoa?
Najiona mimi dream yangu ya kwanza ni kujiona nikiwa kwangu.
Madreams zako ni gani?
Nimenunuliwa mahari, nimejengewa, nimetulia hapo na watoto wangu.
Wow.
Tena nikiwa na kazi yangu, kwa sababu saa hii naendanga tu vibarua, siko kazi. So najiona mbali next years to come. Najiona nikiwa mbali sana.
Hapo sasa najiona mbali
Sana.
Sana.
sana. Sasa nataka muangalie pale nyumbani. Let's start with Baba Jaden.
Yes.
Nataka uadvise mwanaume yako pale, anasema hayuko ready kuingia kwa ndoa, anataka kuonjaonja nje, hataki responsibility. Ni advice gani unaweza mwambia, ama kwa kina ndoa kuko vipi? Waseme ni saa hii ama wangoje bill mpya? Waangalie pale nyumbani kwanza, ukiwa address unawaambia come, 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 listen to me, come.
Hey, come my fellow men, mi nataka kuadvise maisha ya ndoa ni maisha yaliyo mazuri sana. Huku nje ukijaribu kutembea tembea hapa na pale, kujaribu jaribu, inakupotezea tu muda wako. 'Cause huyo mtu mwenye unatembea na yeye ukimpeleka nje lazima ugharamike. Na pesa yako kidogo, maybe umetoka mjengo, ukigharamika haitarudi tena. Lakini ukiwa kwa ndoa, hiyo pesa itawasaidia kufanya kitu moja ama mbili, kwa sababu najua vijana wa siku hizi wanaogopa majukumu ya ndoa, lakini mi nawashauri ndoa ni kitu mzuri. Ukifika umri we jiingize, utapata vitu vizuri huko. Kupata bibi, hata Biblia nasema ni kitu kizuri, ni kutoka kwa Mungu.
Chatama.
Unaona, bibi atakuadvise pahali ambapo umekosea. Bibi atakusaidia kupikia chakula kilicho kizuri, na pia mtasaidiana, kwa sababu bibi ni msaidizi. So we pia utakuwa mstari wa mbele, yeye akusaidia.
Hapo sasa.
Bibi atajua vile unavaa, hautatoka tu umevaavaa tu hivi hivi, na bibi atakusaidia kujenga familia. Mkiwa na watoto, hata wewe pia umri unapoenda, at least pia una wenye unaangalia, unasema hata nikienda nina wale ambao watanishikilia vile, kwa sababu ukikua nguvu pia zitafika mahali zinaanza kupungua.
Sikuwa najua zinapungua mtu akiwa miaka ngapi?
Hapana, kwa sababu ukipita 40 maisha 45 maisha inaanza sasa nguvu. Ukiwa 20s uko na nguvu, lakini ukifika hiyo age sasa nguvu inaanza kureduce.
Kureduce, so
Nguvu inapungua, sio kama vile ulikuwa kijana.
hapo sasa. So wenye mko nyumbani unakaribia 45, do something at least.
Yeah. Ukifika 45 do something saa hizi ama ukuwa umefanya.
Hapo sasa. So mami, I want you to look at that camera.
Yeah.
Advice girl child mwenye ako pale nyumbani, unaweza mwambia aje kwa kina ndoa kuko vipi? Wakuje wasikuje, wavumilie wasivumilie?
Wow. Ladies, nyinyi wote mko nyumbani, wenye mnaambiwa ati
Waambie kwanza, kujeni, karibieni.
kujeni, karibieni.
Yeah.
Usiwe danganywa na mtu kwa kina ndoa ni kubaya, kwa kina ndoa ni kuzuri sana.
Nzuri sana.
Usisikize hao watu huko kwa ground. Kama kwa kina ndoa huko kwao ndio kubaya kwa mwenye huyo ako, lakini kwako bado kuja utengeneze ndio ujue ni kuzuri. Na ndoa si kitu ya kuchezea. Ukikuja kwa kina ndoa marriage, na nataka ku advise kwa ndoa kuna ile mteremko, lakini ni kuvumiliana. Mkikosana msiargue mbele ya watoto, mnakaa chini mnaelewana. Kwa hivyo usiambiwe na usidanganywe na mtu kwa kina ndoa ni kubaya, ni kuzuri na ni kutamu. Na kama ni kubaya singekuwa nakaa hivi. Na kama ni kubaya, si mnaniona? Na ni kwa kina na, si mnaniona hivi?
Zunguka, zunguka, zunguka. Kwa kina, kata sio kwa kina ndoa.
Huku ni kwa kina ndoa. Kwa hivyo wewe kuja kwako ndio ujue kama ni kuzuri ama ni kubaya. Usijanganywe na mtu. Toa socks, twende.
Huende nalo. Mumesikia?
Kwa kina ndoa you can differentiate. Kwa kina ndoa ni wapi?
Wakina ndoa ni kuzuri na ni
Yeah.
Kwa kina ndoa ni
kutamu. Na ni
Kuzuri.
kuzuri na ni kutamu sana.
yeah, na ni kutamu.
So kitu ingine ningetaka kuwaambia wasee, hao watu wamekaa kwa ndoa for 7 years, si ni vizuri hata tukiwapea kazi, ama mnaona aje?
Yeah.
Wana match kuja kwa studio zetu? Wana match? It's a question, but hiyo question tunapata answer tu sahi. So 7 years kwa ndoa, umesave aje mtu wako kwa simu?
My love.
My love is so magnetic.
Yeah.
Umemsave aje?
Hmm? My dear.
Umemsave my dear.
Yeah.
My dear. Ta na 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 na. So we have like a small test to know if you guys mna deserve kuserve.
So naona.
Eish! Eish! Utaonyesha.
Wacha tu atulie.
So tunakuanga na a small test to identify kama mnafaa kujua studio zetu. 10K by then nawapea. Hiyo nao iko kando, but sasa mambo ya kazi lazima nijue kama mko qualified kuja kwa studio zetu.
Yeah. Yeah.
Umesema umesave?
My love.
Umesema umesave?
My dear.
Thank you. So mtatoa simu zenu to confirm. To confirm from number kama ni ya your partner. Isikuwa umeandika mtu mwingine my love ama my dear. Mtatoa simu zenu tuone if you guys you deserve to come to our studios every Wednesday to advise people about marriage. Sasa siwezi atiangalia juu ni my love. Inaweza kuwa amemsave sweetheart. Si ni ukweli? Who am I to judge? I'm not the one to judge you guys. Open. Okay. Ati my love. Okay, acha ni search jina husband. Na husband. My love. Time mzee nipe yako. Before nipe yako. Mzee, nipe your 3 last digits za simu yako.
Three last digit. 414.
Thank you. Yeah, yeah. I thought kuna mtu amesave. I thought ni mtu na Zoom pale anaitwa Jesse ni ameseviwa my love.
Hey.
I'm kidding.
As I search kama amemsave my sweetheart.
Yeah.
Okay?
Yeah.
So, nataka you tell your wife something romantically, something good.
Hey.
Unaweza mwambia nini?
My wife, unajua tu nakupenda na moyo wangu wote, na wewe ndio injini ya maisha yangu. Mimi kuwa hivi ni kwa sababu yako. Angalia vile umeniosha, vile nimeng'ara, vile niko smart, umenioshea nguo, kila kitu. We ni mama ya watoto wangu wazuri, nasema asante sana.
Karibu.
Yeah.
Hey. Na wewe sweetheart wa Simiyu utamwambia nini?
Wow, babe.
Yes, my dear.
Kwanza nakupenda penda sana kwa vile umetutuza na watoto wetu, umetulinda.
Yes. Yes. Yes.
Nataka kuambia siwezi pata mwanaume kama wewe kwa katika hii dunia. Ujue ni wewe tu, na nakuombea tu Mungu azidi kukubariki na kupenda sana sana mume yangu.
Yes. Amen. Yes.
Nakupenda.
Nami pia my dear.
Hey.
Yeah.
Hata our viewers wanasema tunawapenda, give them those mwah. Kiss, naambia we love you too. Waambie mami.
Mwah!
Sasa here is your phone. Pesa tunaekea nani?
Mwekee yeye.
Ah, napenda hiyo, mwekea hiyo. Sasa I want you to confirm to me.
Yeah.
Do you know your wife's phone number off head?
Yeah. Hey.
Like you're like, yeah, what kind of a question are you asking? Sasa simply because you know her phone number, nataka ukuje mami.
Yeah.
Naenda mpaka na simu yako. Pesa kama haitakuja kwa hii simu, wewe jua tu hajui namba yako off head. Kuja. Come, just come, come, come.
Let me come.
Sasa baba Zayden, kuja, usiniogope.
Yes.
When you see me, unaona two vibes. Kulangi watu. So, you have been together with your wife for 7 years, ndio?
7 years.
If you can describe her, unaweza sema ni mwanamke, what kind of a lady she is.
Yeah. Vile tumekaa na yeye, namjua ni mwanamke mwenye ako loyal, respectful. Yeah.
Wow.
Na hii muda yote sijawahi ona maneno mabaya kwake.
Na isiwahi kuja. Si ni ukweli? So, kuna message, si nimekwambia lazima ni search kama imekusave hiyo jina amesema.
Na hiyo ndio ombi langu. Yeah. Yeah.
Kuna imenileta huku. Hizi message. Hello. Hello love, umeshinda aje? Nimeshinda poa. Okay, umefikisha wapi process ya visa? 'Cause I'm waiting. Nashughulikia very soon. Nashughulikia very soon, mtakuwa mna fly hadi huku. Okay, ni sawa, just wait 'cause hata mimi na miss kukuliwa since my husband passed away. Usijali, hiyo stuff ni yangu forever. Okay, watoi wamekusalimia. Wasalimie pia. That's message number one. Also, kuna message zingine nimepata hapa. Where is this? Niaje, umefikisha wapi story ya death certificate? I'm still trying hard to make it happen. Usijali mama, kama nishakutolea burial permit, tumebakisha tu kidogo. Okay then, I trust you. Ni vile nataka kuachana na hiki kimwanaume once and for all. Ni sawa.
Hebu angalia namba vizuri kama ni yake ama sio yake.
Okay, this is the first person.
Yeah.
Huyu ni wa burial permit na sijui death certificate. Then there is this one. Huyu mwenye anamwambia namshughulikia mambo ya visa. Unaweza zisomea?
Hii ni ukweli ama hii ni ndoto ya mchana? Kwani ameshaniua na niko hai? Natembeanga na nimeshakufa.
Sasa unajua siwezi ingilia mambo yenyu na ndoa. Sijui I don't know.
Wacha nimuulize kwanza. My dear, Yeah. Hapa naona hizi sijui kama ni ukweli.
Kwani umeona nini babe?
Kuna messages hapa, sijui kama ni zako ama ni za nani hizi, kwa sababu nimeona inatoka kwa namba yako.
Sasa hizi message zimetoka wapi? Hizi sio zangu.
Kwa nini zilipatikanaje kwa simu yako?
Labda ni kuna mtu nilikuwa nimesaidia na simu yangu, labda ni hizi, labda message zake.
Lakini hizi message sio za siku moja, kwani namsaidianga kila siku?
Si aliniomba. Unajua yeye anatumia ile kamulika mwizi. Sasa aliniomba, sasa singeshughulika ni nini ana text hapo kwa simu.
Alikuomba kwa muda gani?
Si unakumbuka ule best wangu anakujanga huku kila siku. Labda ni yeye alitext.
Na sasa I'll text na hizi message zinaonyesha mtu anahama. Huyu ni mtu gani anahama?
Kuhama tena babe. Mimi sijui. Labda ulize huyo ndiye amekusomea, sijui amezitoa wapi.
Na sasa kuuliza, kama ni mtu alitumia simu yako, ni jina la mtoto wetu likaingiaje kwa message ya huyo mtu?
Sijui yaki babe.
Na yeye hana mtoto anaitwa jina Jaden.
Watoto hufanananga. Majina unajua si mtoto tu wetu tu babe ako na jina kama hiyo.
Na sasa nimeona hapo watoto wawili na sisi ndio tuko na watoto wawili.
Aki babe siwezi.
Hii imetokea wapi?
Si pia tayari ako na watoto wawili babe.
Hapana, hapa nieleze nielewe.
Mimi siwezi fanya hivyo.
Wewe unajua tu safari yenye tumetoka na penye tulianzia, changamoto zenye tumepitia mpaka vile tumefika hapa, maisha vile imekuwa mzuri. How come simu yako ndiyo imetumika?
Pia wewe babe unajua siwezi kukufanyia hivyo. Akikuja wewe utuambie kwenye umetoa hizo message. Mimi sijui, hata sijui ni nini mnasoma hapa.
Si ziko kwa simu yako? Okay, si ziko kwa simu yako ama?
Simu yangu aje na wewe umezitoa wapi?
Sumu unafaa umwambie death certificate unachukua ya nini? Nani alikufa?
Death certificate tena.
Si hizo message zinasema unafaa sijui kuprocessia mambo ya death certificate. No, unaenda US. Visa ni ya kwenda wapi?
Mimi hakuna mahali naenda.
Okay, hizo message ni za nani?
Si ni besta yangu alikuwa ameniomba simu. Unajua sasa wewe unakuja kutuharibua do.
Bwanake alikufa. Huo beshte yake unamjua? Unajua beshte yake?
Simjui vizuri, naonanga tu mama anakujanga hapa lakini sijai mjua.
Ni beshte yako mgani unasema?
Si rafiki yangu anaitwa Ruzi.
Anaitwa nani? Anamjua?
Si unakumbuka ule mdemu alikuwanga amekuja hapa siku nyingine, ile siku ilikuwa natoka.
Na sasa huyu alikuja siku moja na hizi message ni za siku tofauti tofauti.
Nikuulize, huyo beshte yake bwanake alikufa?
Sijaiona kama namjua tu ako na bwana.
Unasema okay, in short, hebu toa hizo tu message zinasema ati huyu sijui bwana yangu sijui bla bla bla. Si utuambie tu ukweli.
Nimwambie ukweli.
Mbona unaua bwana yako akiwa uhai?
Ninamuua aje sasa kwani wewe umetumwa? Eh?
Nimetumwa na Mungu.
Unakuja kuniharibia ndoa. Hizo message umezitoa wapi kwanza kwa simu yangu?
Ziko kwa simu yako, unafaa kuuliza simu mahali hizo message zimetoka.
Ai, mimi baby si sio zangu aki.
Wetu, hapana, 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 wacha yeye ndiye amfanye nimejua.
Nielewe baby, sio mimi. Wewe toka hapa kwanza, wewe ndio umekuja hapa kutuharibia. Aki baby, hizi sio hata vitu za kuongelelea hapa baby.
Sikiza, sikiza kwanza. Hebu tueleze vizuri tuelewe.
Ona venye kuna watu.
Hii maneno imetokea wapi?
Sio zangu.
Iko kwa simu yako na sio za siku moja.
Sasa naweza kukuaje na tuko na wewe baby?
Imechukua muda. Kwani
Aki baby, siwezi kufanyia.
una mpango ya kando ama ni nani?
Sina baby.
Na hiyo message nyingine inasema aje?
Ni labda ni huyu ameandika wakati alikuwa na simu yangu.
Kwani mimi ni mwanaume ati nikutake?
Hiyo ni message hiyo ni message ambayo imetumwa.
Aki baby,
Na sio ya leo. Ilitumwa siku zilizopita.
siwezi kufanyia hivyo baby. Aki sio mimi.
Hapana, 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 hapana. Nieleze ukweli.
Sijui huyu hata amekuja kufanya ama mnakuanga hapa wewe unatakanga bwanangu.
Hapana, hapana. Nieleze ukweli vile
Unataka.
Sasa
kunakuwa.
Mbona unatugombanisha?
nimpeleke wapi?
Kwa nini unatugombanisha na bwanangu?
Okay, kuniambia nataka bwana yako na kuprocess mambo ya death certificate zinaingiana wapi?
Hiyo sio ukweli baby.
Inatokania wapi?
Aki
Hapana, hapana.
Ungetuambia nani wana hadi
Tueleze ukweli.
wewe nyamaza.
ushapewa mpaka burial permit.
Wewe nyamaza, unaingililia nini? Hii ni mambo ya ndoa yetu. Nyamaza. Hata sijui umetoka wapi. Toka hapa.
Sio mambo ya ndoa yetu, nataka tujue ukweli.
Acha tuongelee kwa nyumba.
Hii message, hapana, hapana, hapana.
Twende kwa nyumba tukaongelee hizo baby.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Haki unajua nakupenda sana baby, siwezi fanya hivyo.
Hii maneno imetokea wapi? Wacha hii mchezo.
Kumbe naondokanga, we fikiria tu vile nang'ang'ana, tunang'ang'ana tufanye maisha yetu ikuwe mazuri, kumbe umeshaniua nikitembea.
Haki nakupenda sana baby. Siwezi kufanyia. Huyu sijui ni nini amekuja kutufanyia hapa.
Na huyo
Unataka ndoa yangu haribika ndio ufanye nini?
yeye
Utapata hapo nini tukiachana?
hata yeye amenisaidia, amenifungua macho, sikuwa najua.
Amekusaidia nini ni wakati natuharibia ndoa?
Kumbe hii ndio nasemanga simu, nisishike simu yako.
Kushika nini? Hakuna kitu nakufichanga babe.
Hapana, si umeshai nikataza nishaishika, nisikuwe naangalia kwa simu yako sana sana.
Sasa nikukataza sasa naficha vitu.
Eh? Kumbe hii ndio ilikuwa inafanya.
Hakuna.
Hapana, nieleze ukweli.
Ukweli gani baby? Sasa
Ukinieleza ukweli nitakusikia. Lakini kama unanidanganya, haiendi kuwa mzuri.
lakini sasa umefanya nini?
Eh.
Umefanya nini sasa? Umefanya nini? Sasa ulikuwa unataka kugaini nini hapa tuki?
Hapana, yeye hajakosa, yeye amefanya ndio si tuelewe kenye kinaendelea.
Ulikuwa unataka kugaini nini? Kuendelea nini?
Eh?
Amekuja kutuharibia tu dona, unajua venye tunapendana.
Sio kutuharibia. Si kitu imeandikwa iko kwa simu yako. Sasa nani amekosea mwingine?
Na hata sijui hata hizo message hata sikuwa nimeziona. Sijui kama ziko kwa simu yangu.
Kwani hii yenye umeshika ni simu ya nani?
Na sasa kama nilikuwa nimesaidia mtu,
Ulikuwa umemsaidia mtu, lakini hapana, hapana.
wacha tuende basi baby tukaongelea kwa nyumba. Akina wacha tuanze kuongelea mbele ya watu baby.
Wacha, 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 wacha hiyo mchezo. Hapana. Hii itatuletea ukosania heshima hapa saa hizi.
Haki sasa wewe ni nini umetufanyia sasa? Umetufanyia nini?
Yeah?
Umetufanyia nini? Hebu kwanza toka hapa tuongelee na bwanangu kwanza. Toka hapa.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Ye usimuguze.
Kwa nini na ni anaharibu vitu hapa?
Hapana, ye ndiye amefanya tujue.
Amefanya nini na ni kuharibu anaharibu?
Kwa nini sasa wewe ukafanya hivi?
Sasa hawa ni wenye wanatumanga waharibu ndoa za watu.
Huyo mtu mwenye unaongea naye ni nani?
Mtu mgani?
Mwenye kwa hiyo simu.
Sasa baby utafanya nini nielewe haki?
Na si nimeona hiyo namba imesaviwa kwa simu yako.
Nini? Umesifua aje?
Eh?
Haki wewe umeniharibia ndoa yangu sasa.
Hebu acha, si umeniambia nitoke, hebu achana na mimi.
Sasa na ni nini hizi? Kama hujaleta hizo mambo ange nini angejua. Angejua.
Na wewe ungelijua uko kwa
Ndio maana nimekuja, so ni
Na sasa
ndoa, kwa nini ungefanya
ukweli.
ulikuwa unapigia simu ulikuwa na hidden agenda
hayo maneno?
Gani?
ya kutuharibia ndoa yetu.
Oh.
Gani?
Siwezi wapea pesa bure kama hamko loyal.
Hai, babe, hebu achana na huyu.
Hapana.
Hebu toka hata Wewe
Lazima useme ukweli. Umejua saa hii
sina anakuja kutuharibia.
wewe ndio unaharibu ama yeye ndiye amekuja kutuharibia? Hiyo message ziko kwa simu ya nani?
Hata kama ni yangu.
Eh.
Ni yangu lakini
Kwani zimetoka wapi ndio zikaingia kwa simu yako?
sasa twende basi nikakueleze ni za nani basi.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.